Peleka kwa the right direction ama no. Saa hii ni usiku na bado tuko bunge la mwananchi, kwa sababu Raila kwa serikali. Sasa hivi Ruto hawezi tuma ma DCI hapa kutuibia makamera zetu na kutunyanyasa. Hiyo ni advantage moja ya kuwa kwa serikali. Kwa hivyo ni ajabu sana mimi nikisikia mtu anakuja hapa amechanganyikiwa, ajui maana ya nini, ajui maana ya serikali. Ni kama nguruwe, ajui maana ya usafi. Akipelekwa kwa usafi anatoroka anarudi kwa takataka. Sasa nikiuliza mtu hapa nitajie kabila mbili, the richest communities in this country, zile kabila zenye atataja, I'm very sure ni zile kabila ambazo zimekuwa wapi kwa serikali for the last decade, several decades. So hiyo inafaa kukuambia, na ni ajabu sana unapata mtu ni Mjaluo lakini anakuja anasema hapa ati Raila ameenda amejipeleka kwa serikali. Ati Raila kwa serikali ni yeye kivyake na familia yake. Ati mimi sita, Raila hata nilipia rent. Kwani wewe uko na akili gani hiyo wewe? Na wewe ni mtu mzima. Uko na watoto, unafikiriaje? Saa hii kila ukisikia zile wakati mwingine ukisikia kwamba 300 billion zimepotea kwa treasury, unafikiria that 300 billion ilikuwa inaenda kuzunguka kwa kaunti gani na kaunti gani? Inaenda kuzunguka Kiambu, Kiambu County, inaenda kuzunguka Murang'a County. Saa hii pia sisi angalau tuingie kwa serikali tusikie kwamba kuna 20 billion imepotea, tusikie kwamba kuna 300 billion ya kutengeneza Arror Kimwarer Dam imepotea. Yeah, tukwange tunajua angalau kuna 300 billion Siaya County.
Yes.
Pesa inazunguka. Enda hapa Limuru, simama tu kwa stage moja, unihesabie kuna bank ngapi unaona which are very busy. Now Limuru is not a county. Limuru is a small town in Kiambu County. Na bado sijataja Thika. Na bado sijataja Kiambu Town. Alafu uende mahali panaitwa Siaya ama Busia. Kuna bank moja. Na hiyo bank hata imefungwa. Haina line.
Wako lockdown.
Haina line. Staff wanalala. Because there's no float. There's no circulation of money in that economy. Hata ukianza kufungua biashara, umetoka hapa Nairobi, umechoka na Nairobi, uko na 1 million unataka kwenda kufungua biashara nyumbani. After one year ime collapse, no one is buying. Kwa hivyo na ni tabia kabila zingine zikiwa kwa serikali wanasherekea, lakini wakiona kabila ingine kama Wajaluo wanaingia kwa serikali ndio wanakuja wanatuambia, they start gaslighting us that hiyo ati serikali, ati Raila hata kusaidia, Raila ataleta chakula kwako, Raila hata kulipia rent. Lakini wao wakiwa kwa serikali they are very happy. Alafu ni maajabu kwamba wewe ni Mluya ama wewe ni Mjaluo ama wewe ni Msuba ama wewe ni Mkisii, pia unaingia box sababu uko na akili ndogo kama mkia ya nguruwe.
Eh, hawa.
Pia wewe unaweza kujidoubt. Unaweza kujidoubt alafu unaweza kubuy the same same story. Unaanza kuniambia hapa ati wewe nilidhani wewe ni mwerevu. Ati Raila akiwa kwa serikali hata kusaidia. Ulisikia wapi? Ulisomea wapi? Hata akili ya kuzaliwa tu. Umeona sijui ni Homa Bay ama ni Migori, people are celebrating the moment they heard that anaitwa nani huyu amekuwa minister wa Mbadi, amekuwa minister wa nini, treasury. Because wanajua na wako ushago na wanajua the benefits of being in government. Leadership and governance and politics in this country or whatever country is about representation. Kwa hivyo Raila Odinga akiwa pale na feel ni kama I have a feeling of belonging. Hiyo nimemaliza. Gachagua impeachment. Nani ana